Nyufa za kijamii na mahusiano zilizochochea mapinduzi? Naam, Sheikh Mohamed, karibu.
Ndio tayari ushaniuliza swali lako.
Naam.
Nitakwambia kitu kimoja. Ukitaka kujua kama Zanzibar na Wazanzibari wanataka utangamano, ni kuwa walifanya referendum na wakaamua wawe na serikali ya umoja wa kitaifa, eh? Na ukitizama wale ambao walitaka ni wengi kuliko ambao wale hawakupendelea. Na ile 2010 walipokuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, hali ilibadilika, ilibadilika sana kabisa, ikawa si Zanzibar hii ile ambayo sote tulikuwa tunaijua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja unaweza kusema kuwa Wazanzibari wanautafuta utangamano, lakini je, utangamano umekuja? Utangamano hujakuja. Na watu ambao hautaki utangamano ni watu wachache sana, ni wale ambao wanakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi unafanyika, watu wapiga kura vizuri, lakini wao hawakubali kushindwa, lazima wao wawe na serikali. Hao ndio wale ambao wanaleta tatizo, na ndio inakuja dosari kusema naam, watu wanataka, wananchi wa Zanzibar wenyewe wanataka nchi itulie, watu wawe pamoja, umoja urudi, udugu urudi, lakini waliokuwa madarakani hili wanaliona kama ni jinamizi lao. Wao wanataka waishike serikali bila kipingamizi chochote, kwa wao watawale daima. Hapa ndipo lipo tatizo la Zanzibar. Naam bwana,
Hebu turudishe nyuma kidogo Sheikh Mohamed, kwa namna ambavyo unafahamu Zanzibar kwa nini inapitia majaribu kama hayo, ukizingatia nyuma ulipotoka miaka hiyo 60 kabla ya mapinduzi au baada ya mapinduzi.
hebu rudi tena swali lako.
Ukizingatia hili swali nilokuuliza, je, hizi nyufa zimefanikiwa kuzibwa?
Naam,
Je, kwa kule nyuma ambapo tumetoka,
sikiliza bwana, sikiliza bwana. Wazanzibari wamefanya uchaguzi wa kwanza mwaka 1995
Ndio,
na CCM Zanzibar alishindwa uchaguzi. Wakaja uchaguzi wa pili, CCM wakashindwa kushinda uchaguzi. Wakaja watatu, wakaja wanne, wakaja watano, wakaja uchaguzi wa sita. Huu ndio ukweli, sote tunaujua. CCM imeshindwa. Kwa nini imeshindwa? Ndio kusema Wazanzibari hawataki mapinduzi. Watu walioshika dola kwa miaka yote hiyo kuanzia 64 inafika 1965 wanashindwa uchaguzi. Ni kwa nini? Ni kwa kuwa wananchi wanawaambia yale mategemeo yetu ambayo yangekuja na mapinduzi, nyinyi hamkuyakamilisha. Badala ya kuleta umoja, nyinyi mmeleta utangamano. Sasa tunakutoeni, tunaleta watu wapya walete udugu, waurudishe, urejee udugu wa Zanzibari katika Zanzibar. Huu ndio ukweli, ingawa kwa hakika viongozi wetu hawapendi kusikia.
nini kifanyike sasa baada ya miaka 60 kwa mtizamo wako wewe, ukizingatia ile historia na hali inavyokwenda sasa? Ni miaka mingi, watu wameshazaa, waliopinduliwa wameshazaa, waliopindua nao wameoana. Kwa sababu nimesoma historia ya bwana mmoja mwanasiasa, ye baba yake alipindua, lakini akamuoa mke Mwarabu pale Zanzibar, aitwa Yusuf Himid Mansur. Baba yake ndo alikuwa mkuu wa jeshi maarufu.
Maarufu maarufu
Sasa mke wake ni Mwarabu. Sasa yeah.
maarufu, siye peke yake mwenye. Na ngoja ngoja, Yakubu, nikutahadharishe. Wewe unapozungumza Zanzibar Waarabu, huyo Mwarabu unamtafuta wewe hutompata. Huyo Mwarabu unamtafuta wewe hutompata, kwa sababu wote wamechanganya damu.
Wote wamechanganya damu. Sasa unadhani wewe Zanzibar leo utampata Mwarabu huyu ambaye hana damu ya Kimanyema au hana damu ya Kisukuma? Tabu. Salim Salim unasema anajinasibu, asema mimi bibi zangu wa Manyema. Akina Riame, unasikia kina Riame Tanga umejaa kibao pale kina Riame, kila unayemgusa na kwamba mimi bibi yangu Manyema. Unaona sasa nini kifanyike? Kifanyike ni kwa hao walioko kwenye madaraka wakubali kusikiliza mwito wa Wazanzibari kuwa wanapopiga kura basi zile kura ziheshimiwe. Hii ndio njia ya kuondoa faraka peke yake, hakuna njia nyingine, hakuna njia mbadala zaidi ya hii. Unafahamu Yakubu? Hakuna. Ni kuwa wakubali kushindwa, wakubali kushindwa, kwa sababu hatuwezi kuendelea hivi kuwa kila inapokuja uchaguzi yanaingia majeshi yanaua watu, wanachukua serikali kwa nguvu. Hatuwezi kuendelea namna hii. Sisi ni waungwana, lakini zaidi sisi ni Waislamu. Zanzibar ni Waislamu, na unajua damu ya Muislamu hukumu yake ni nini? Huu ndio ukweli. Naam, Yakubu, nimelijibu vizuri swali lako.